Humu ndani tuna aina mbili tofauti za nyoka, lakini ukiangalia kwa haraka wana mfanano kwa mbali. So humu tuna species ya Gabon Viper, lakini pia vile vile tuna Puff Adder. Gabon Viper wengi tunamfahamu kwa jina la Kiswahili Moma, lakini pia tuna Puff Adder ambaye maarufu zaidi kama kifutu. Yes. So huyu ambaye ni ana umbile dogo, huyu ni Puff Adder ambaye ni kifutu. Then hao ambao wanakuwa na maumbile makubwa na vichwa vya pembe tatu vikubwa, hawa ni moma. Yes, ni miongoni mwa nyoka hatari kwa sumu, lakini ni nyoka ambao wapole. Ninavyomaanisha wapole, sio rahisi sana kuweza kushambulia, lakini ikatokea amekushambulia na kusababisha madhara makubwa sana kulingana na sumu ambayo anazalisha. Hao nyoka kwa ujumla wao wanazalisha sumu inaitwa cytotoxic, ambaye in case ikatokea umeshambuliwa na hiyo sumu, inaenda ku destroy seli, itaataki tissue pamoja na blood cells. Kwa kifupi, ukishambuliwa na hao nyoka, ile sumu yake inaweza ikakusababishia ya kuoza kwa mwili. Na madhara yake yanaanzia sehemu ya jeraha, lakini kadri unavyozidi kuchelewa kupata tiba ndipo madhara yanavyozidi kuwa makubwa. Mwisho wa siku yanaweza kukupelekea kukatwa kiungo chako cha mwili au kukupelekea kupoteza maisha kabisa. So ni miongoni mwa nyoka hatari sana. Na mazingira ambayo utakutana na hao nyoka, mara nyingi wanapenda kukaa mazingira ya vichaka, lakini pia hata kuna baadhi ya maeneo kwenye sehemu za mashamba unaweza kukutana na hao nyoka. Hawawezi wakakushambulia bila kuwachokoza. So ukiwachokoza, aidha umegusana naye, umemkanyaga, ndipo watakusababisha madhara. Kwa upande wa nyoka, mara nyingi sana ni tofauti na wanyama wengine, ni ngumu sana kuja kukadiria ile lifespan yao, umri gani wanaishi, kwa sababu tunapozungumzia nyoka kama nyoka, tunasema kuna muda wana tabia kujitoa magamba au kujitoa ngozi. Sawa. Wengi wanaamini kwamba inapotokea amejitoa ngozi nyoka, kwa maana kwamba ni kama amezaliwa tena upya. Lakini kama yuko mazingira ambayo yatamfanya ashindwe kuweza kufanya hiyo molting vizuri, kujitoa ngozi, kwa maana kwamba inaweza akazoofika, lakini pia vile vile inaweza ikampelekea kifo. Kwa maana kwamba hata kama ukimwambia anaweza akaishi miaka 15, asiweze kufikisha ile miaka 15 kulingana na mazingira ambayo anaishi au umemweka. Mazingira yetu sisi ni ngumu sana kuweza kuzaliana kwa nyoka, kwa sababu ni maeneo ambayo ni mazingira ambayo ya kufungiwa, kwa maana kwamba wamefungiwa na lakini pia vile vile hata ni kesi katokea wakazaliana au wakataga, kwa maana kwamba kwenye upande wa nyoka kuna wale ambao tunasema wanatoa kitu ambacho kiko hai au mtoto ambaye yuko hai, lakini kuna mwingine lazima atage kwenye kupitia njia ya yai. So kwa wale ambao wanataga kupitia kwa njia wanaotaga, kwa maana kwamba anaweza kataga humu ndani lakini mayai asiweze kutoa kitu kwa sababu yanaharibika, aidha kulingana na joto la ndani litakuwa kubwa sana. Lakini pia vile vile hata baadhi ya watoto pia, kama in case kama jamii au nyoka ambao wanazaa mtoto ambaye yuko hai kabisa au kiumbe ambaye yuko hai, kwa maana kwamba atashindwa kusurvive kulingana na ule muda ambao yuko mdogo, upatikanaji wa chakula inakuwa ni mgumu, kwa sababu hao wengine utawalisha vifaranga vya kuku, lakini wale wadogo wanategemea wadudu wadogo wadogo, wanyama wadogo wadogo ambao kuwapata kwa ndani inakuwa sio rahisi.